Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Beno Kakolanya, hakuna ambaye hatambui uwezo na ubora wa Beno Kakolanya. Ni kipa wa timu ya taifa, ni kipa wa national team, ni kipa bora kuwahi kutokea Tanzania. Ni vile tu anacheza Simba Sports Club na kuna Aishi Manula, lakini Beno Kakolanya akienda timu yoyote Tanzania hii anakuwa ni kipa namba moja, tena anamwacha mbali namba mbili wake ni Beno Kakolanya. Hakuna mashaka hata kidogo, anadaka, anaanzisha mashambulizi, anazungumza, ni kwa sababu anapatiwa training nzuri, anapatiwa mafunzo mazuri mazoezini, na ndio maana ubora wake umesalia kuwa ule ule. Beno Kakolanya.
Lipi ni eneo lako bora katika mchezo wa leo?
Timu nzima imecheza vizuri. Kwa Beno Kakolanya alikuwa superb sana, hajaruhusu bao. Mabeki wa pembeni Shabalala pamoja na Shomari Kapombe wamekuwa fantastic, wanakaba, wanapandisha mashambulizi. Inonga na Josh hapo ndo hakuna wasiwasi hata kidogo, yani wale ni zaidi ya JWTZ kwenye upande wa ulinzi. Katikati pale Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin amerejea akiwa moto kweli kweli. Tulimwacha kwenye safari zetu za Niger na Morocco, tumerejea tumejiungana naye, lakini amekuwa na kiwango cha hatari kweli kweli hii leo, kiwango bora kweli kweli hii leo. Erasto Nyoni kama mtoto wa under 17, kama mtoto wa Serengeti Boys anafanya vitu huwezi amini. Erasto Nyoni amekuwa na kiwango cha hali ya juu kweli kweli, yani unaweza ukamwongezea mshahara katikati ya mkataba wake. Niseme tu kwamba Erasto Nyoni amekuwa moto kweli kweli. Naenda pembeni kwa Sako na Peter Banda Afcon, wanafanya vitu vya kutisha kweli kweli. Njoo kwa John Raphael Bocco. Simba itaua watu hii msimu huu.
Tukiongelea katika majeruhi tunaona kwamba Shomari Kapombe ameweza kuumia. Unaweza kusema kwamba hii kitu inaweza kusababisha athari zozote katika mechi inayofuatia?
Patrick Mwenda. Kwa hiyo wana Simba wasiwe na wasiwasi. Israel Patrick Mwenda ni beki wa timu ya taifa, ni beki bora namba 2 hapa nchini Tanzania. Kama Shomari Kapombe majeraha yake yatachukua muda mrefu, Israel Patrick Mwenda anaweza kwenda kufanya kazi ya Shomari Kapombe pasina mashaka hata kidogo. Simba huwa tunasajili watu wasiopishana sana ubora, ili linapotokea tatizo mwingine aweze kuingia na kuchukua nafasi. Ameumia Shomari Kapombe, amepatiwa huduma ya kwanza, kwa hiyo tutampeleka hospitali tukamwangalie zaidi, tukamfanyia vipimo zaidi ili tuweze kujua ukubwa wa kile ambacho ameumia. Amegongana na mchezaji mwenzie kichwani, kwa hiyo sio swala la kukurupuka na kusema ameumia na atakaa kwa muda gani. No, lazima vipimo vya afya vifanyike vya kitaalam, na baada hapo tutasema atakuwa nje kwa muda gani, ama Jumatatu tutaamka naye hapa.
Unauelezeaje uwezo wa Israel Patrick? Unahisi kwamba anaweza kukidhi haja ya mashabiki kama vile ambavyo Shomari Kapombe anafanya?
Hakuna mashaka hata kidogo. Shomari Kapombe na ni Israel Patrick Mwenda nimekutajia hapo, ni beki mbili wa timu ya taifa. Mchezaji hawezi kuwa wa timu ya taifa alafu akawa wa kuungaunga, akawa wa ungaunga mwana njoo tu dance, haiwezekani. Israel Patrick Mwenda anaweza akafanya kama ambavyo anavyofanya Shomari Kapombe kwa ubora ule ule, kwa sababu mwalimu wao ni mmoja, na Shomari Kapombe anazungumza mara nyingi sana na Israel Mwenda kumwambia nini afanye kwenye mechi. Kwa hiyo hatuna mashaka hata kidogo, Israel Patrick Mwenda anaweza akafanya kazi vizuri kwa ufanisi na kwa ubora wa hali ya juu. Ni moja kati ya vijana gifted Tanzania kwa upande wa namba 2.
Tunaona mpaka dakika 18 Simba wana magoli matatu, lakini baada ya pale Simba hakuweza tena kupata goli. Unahisi shida ilikuwa ni nini?
Hakuna shida, yani huwezi kumfunga mtu mabao matatu alafu ukawa una shida. Ni game plan. Kuna wakati ukishapata kitu ambacho unakihitaji una relax kidogo, unatulia, unapunguza tempo, unapunguza pressure. Umeshapata mabao matatu, uendelee tena kucheza kucharuka kucharuka kama nini? Hapana. Unachokifanya una restore nguvu, kwa sababu leo ni Jumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu tuna mechi nyingine. Huwezi kucheza kwa intensity kubwa alafu uje upumzike siku mbili uje ucheze mechi nyingine. Kwa hiyo baada ya kutimiza malengo ya kupata mabao matatu, tukasema sasa wacha tutafute mabao mengine kwa njia ya utaratibu. Kwa hiyo tukawaachia biashara wakawa wanafanya processing, kwa sababu ukibaki na mpira na wewe watakuja kukufanyia pressing, kunawezekana wakakuumiza. Kwa hiyo unamwachia mpira yeye, alafu unakuwa unamsearch taratibu. Tumefanikiwa.
Unauelezeaje uwezo wa leo wa Morrison?
Morrison ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana kiwango kikubwa sana. Ameingia hii leo, dakika chache ambazo amecheza ametema cheche kweli kweli na akasababisha hadi penati. Huyo ndio Morrison. Morrison akiamua kucheza hata kwa robo tu ya ubora wake ni mchezaji wa hatari sana. Kwa hiyo sisi kama Simba tunajivunia yeye na tunaamini kabisa chini ya Morrison mafanikio makubwa tutayapata.
Ahmed, ukiulizwa Peter Banda pamoja na Pape Sakho tofauti na timu za Tanzania, anaweza akapata namba katika timu gani ambayo ni bora zaidi?
Peter Banda hakuna timu yoyote hapa Tanzania anaweza akachezea. Yani itakuwa ni kama wanasemaga big fish kwenye small river, yani itakuwa ni samaki mkubwa kwenye kamto kadogo. Utamfanya asogelee kwa nani. Peter Banda anaweza akacheza vilabu vikubwa Afrika vya kina Al Ahly huko vya kina nani, ama Peter Banda anaweza kwenda kucheza nchi yote ya Scandinavia, Ulaya Magharibi huko Ulaya anaweza kucheza pasina mashaka hata kidogo. Kwa hapa ndani Peter Banda na Pape Sakho hakuna klabu yoyote wanaweza wakacheza wakaenjoy, watateseka tu kwa sababu ni big fish kwenye small river.
Ukiambiwa useme gharama ya goli la Chama lilofunga leo inaweza ikawa ni gharama gani?
Chama kapiga chenga wachezaji wasiopungua 8 wa biashara, kapiga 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 kachanga walivyoisha, akabaki yeye, akamwangalia wapi amekaa Setuba, akafunga. Ni goli bora kuwahi kufungwa kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Na niseme tu kwamba haya ndio magoli ambayo wana Simba tutaendelea kuyafunga, sio magoli ya puu pa imepigwa mara goli yani mpaka umuone linesman anaondoka ndio aseme lile goli. Simba nafunga magoli ya kiustadi, nafunga magoli ya kiufundi, magoli ya shule. Yani kama ni chuo Simba Sports magoli yake yanafungwa ni kutoka Harvard University. Niseme tu kwamba tunacheza mpira mzuri sana Simba, tunacheza mpira wa kiwango cha juu sana, tunawafanya mashabiki wetu wawe sehemu sahihi ya kujivunia. Niseme tu kwamba goli la Chama na magoli yote ambayo yamefungwa hii leo ni magoli bora kuwahi kufungwa kwenye ligi hii ya Tanzania, na tutaendelea kufunga mabao makali na mazuri kama hayo.
Tarehe 7 mnacheza na Dodoma Jiji. Hebu naomba watumie salamu.
Kumtumia salamu Dodoma Jiji ni kujisumbua. Wakati tunaondoka hapa tunaenda zetu ni jana Morocco, tulitoa angalizo ama usia kwamba jamani, sisi tunaondoka na kwenda kwenye michuano ya kimataifa, tunaombeni huku nyumbani mjiandae kweli, mwache masiara. Tukirejea huko spirit ya kiinternational naleta kwenye ligi ya nyumbani, mzuka wa kiinternational naleta kwenye ligi ya nyumbani, morali wa kiinternational naleta kwenye ligi ya nyumbani. Kwa hiyo acheni masiara, acheni kuzurura, acheni siasa, fanyeni mazoezi kweli, tutarejea. Biashara hawakutuelewa hata kidogo, hawakufanya maandalizi hata kidogo. Tumemnywesha goli 3. Alimfunga Azam FC ambaye kwa msimu huu Azam FC malengo yake sio mpira wa miguu, malengo yake ni kutangaza basi. Akajiona kama akafanikiwa. Tukamwambia wewe uliomfunga huyo sio kigezo halisi. Amekuja tumempasua. Anakuja Dodoma Jiji Football Club, naye tunamwambia karibu sana kwa Benjamin Mkapa. Huu ni uwanja wenye makaburi mengi ya wenzia ambaye tumewazika hapa, na yeye amekuja kwenye wakati mbaya. Sasa hivi Simba Sports Club kwanza hatuna masihara. Katikati hapa tulikuwa tunapata alama 3, lakini mashabiki wetu walikuwa nyonde, hatupati ule ushindi ambao Simba tunautaka. Najua Simba sio timu ya limradi alama 3, sio timu ya limradi tumeshinda, ni timu ambayo tunashinda na mpira mkubwa, tunashinda, na ndio maana tukaitwa Lunyasi. Ukifuatilia historia ya Lunyasi, maana yake ni timu ambayo ina uwezo wa kupiga chenga, na hii wameanzisha waasisi wa kina Kibadeni huko. Kwa hiyo ni utamaduni ambao tunauendeleza. Kwa hiyo tunaendelea kucheza, kufunga na kutoa burudani.
Unaelezeaje leo Meddie Kagere kukosa penalty?
Ni kawaida kwenye mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Ukisikia football is a game of mistake, basi haya ndio makosa ambayo tunayamaanisha kwenye mpira wa miguu. Amekosa na anarejea kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kufanyia kazi. Kagere ameshafunga penalti kama mbili kama sikosei hapa. Alifunga kwenye Mapinduzi, alifunga na kwenye mechi nyingine hapa sikumbuki vizuri. Kwa hiyo kukosa hii leo tafsiri yake ni kwamba amefanya kosa la kimchezo ambalo na kwenda kurekebishwa mazoezini na tarajia tukiwa bora zaidi.
Asante.